Watazamaji, tuko pamoja na ndugu hapa ambayo ni mwanahabari. Wacha tuanze tukimsalimia ndugu. Habari,
Salama.
naomba ujielezee kwa watu na utuelezee tuko wapi sasa hivi.
Kwa majina naitwa Daniel Michombero, niko mpasha habari ambaye nafanya kazi katika East ya DRC, na kwa sasa tunapatikana katika kijiji kinaitwa Bibokoboko katika tarafa la Fizi.
Ndio, ndio, ndio.
Hapa tuko South Kivu.
Sasa umeonaje sasa? Kwanza unaona mazingira yako aje?
Kwanza njia si nzuri kwa sababu kufika hapa ni kama kujitolea.
Ndio,
Tumepitia mazingira ngumu sana, lakini kitu ambacho kimenifurahisha zaidi nakuta kwamba ni maeneo ambayo watu wanaishi kawaida, kwa sababu kuna wakaaji tumekutanana nao katika njia, wengine wanafuga mbuzi, ng'ombe, mambo kama yale.
ndio. Ndio,
Naona kama maisha iko sawa hapa.
ndio.
Yeah.
Lakini ukiona sasa hizi milima nini, unaona ni mzuri ama unaona vipi?
Nadhani kwamba hata mwenye anatizama hapa anaangalia, akiangalia nyuma yangu kuna vitu vizuri sana, milima inaonekana vizuri. Hata hivi unaangalia hewa ambayo inakuwa hapa iko ni kama tunakaa kwa climatizer ambayo inakuwa ni original kabisa, ambayo haitakiwi na zile za kuongezea. So hapa maisha iko sawa na nimefurahia, lakini ni milima milima, lakini iko sawa kabisa, kawaida ya maisha ya kimtu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio kabisa. Alafu sasa misio ya kukuja hapa siku ya leo ni nini?
Leo nimekuja hapa kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kuangalia mimi mwenyewe nini kinaendelea, namna gani wakaaji wanaishi hapa, na hii sio mara yangu ya kwanza kufika hapa. Kawaida tunakuja tunaangalia namna maisha iko hapa, lakini leo especially nimefika niangalie wakaaji wakoje ambao wanaishi pamoja na jeshi la taifa DRC, wale wa FARDC na pia jeshi la nchi ya Burundi ambao wako hapa. Lengo kubwa ni kwamba tujue ukweli ni nini, kwa sababu kuna hizi habari zinazagaa, wanasema kwamba jeshi wa Burundi ama jeshi wa Kongo wanaua raia, wanawatesa. Sasa sikutaka nielezewe au niambiliwe, lakini nimeamua nifike mwenyewe niwazungumzie, niwaulize. So umeona nina mzigo hapa.
Ndio naona.
Yes, nitauliza mkaaji mmoja kwa mmoja, kama ni 10, kama ni 20 nitapata, ili kwamba nijue nini kabisa inaendelea, wakaaji wanaishi namna gani pamoja na jeshi hizi mbili.
Lakini usisahau pia wazalendo naona pia wako na wanafanya kazi mzuri pia.
Ya, naona pia wazalendo wanajipanga, wako ngambo na ngambo, wanashirikiana na hizi jeshi mbili, jeshi la DRC na lile jeshi la Burundi, wanakuwa wote wakifanya kazi pamoja.
Ndio, ndio.
Yeah.
Hivi Bwana Daniel, umeona genocide yoyote inafanyika hapa, watu wamekufa nini?
Kukwambia ukweli ni kwamba wakaaji ambao nimeuliza kwa sasa, ambao nimezungumza nao hapa, hawajue hiyo mambo. Inawezekana inasemeka kwa runinga, kwa redio, kwa television, lakini wao hapa mambo ya genocide hawaijue. Ni sisi ndio tunawauliza, wanatuambia hiyo ndiyo nini. Sisi hatuijue hapa kwa sababu tunaishi kawaida kama watu wengine.
Ya, ukiona sehemu zote ziko na amani na milima, kila kitu, tumepita kila mahali na gari, hakuna shida yoyote. Umeona Baraka, tumefika Baraka, umeona vipi? Walikuwa wanasema sisi hatuwezi fika Baraka, hatuwezi fika Fizi, sisi tumefika eh?
Ya, tumefika, lakini kitu kilinifurahisha ni kwamba njia ni kama ni ndogo, lakini gari zinapita, ila katika hizo njia ambazo misitu ni mikubwa, lakini watu wanatembea kwa mguu.
Ndio, ndio,
Tumekutanana na watu wanatoka Baraka wanapanda huku Bibokoboko, wengine wanatoka Bibokoboko wanashuka huko Baraka wakiwa na mizigo, wengine hawana, wengine wanatoka shambani.
ndio.
Ni kama maisha tu inaendelea. Njia ni ndefu, lakini ni kama usalama uko sawa, kwa sababu naona sione watu wanasindikizwa na majeshi au kufanya hiki na kile, lakini naona watu wanapita katika njia bila shida.
Ndio. Wanyamulenge wanaishi na makabila mengine kwa amani, kwa umeona usalama, wanaishi pamoja vizuri ama Bado kuna shida?
Nimeona makabila wako wengi hapa, lakini wakaaji wengi hapa Bibokoboko ni Wanyamulenge. Naona wanakaa pamoja na wengine bila shida, na kusema ukweli ni kwamba picha ambazo utaweza kuwaonyesha ambazo tumepicha na wewe zitasema ukweli kuliko mimi nijisemee, lakini wao wenyewe watasema ile ukweli ile ambayo wameniambia.
Ndio.
Pia utawaonyesha wasikilizaji wako na watazamaji.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Asante. Ujumbe gani sasa unaweza kupeana kwa Wakongomani wote kwa ujumla, ulimwengu mzima, na pia kwa serikali ya Rwanda ambayo inaendeleza hii propaganda?
Ujumbe wangu ni kusema kwamba wakaaji Wakongomani, Warundi na mataifa mengine, ningeliomba hata na Wanyarwanda wale ambao wanapenda nchi yetu, wale ambao wanapenda amani, waungane wote, kwa sababu hakuna cha zaidi katika kuendelea kufanya njama za kugawana.
Ndio.
Watu wakae pamoja. Angalia jiji kama hili, fasi kama hii, barabara inanyooka, maisha inakuwa sawa. Watu watatoka Ulaya watakuja kukaa hapa kama amani iko. Na ninachokiona ni kwamba kuna watu wanachochea mambo kule nje, lakini ukweli hapa ambacho nimekiona ni kwamba makabila wote wanakaa pamoja, wanaishi pamoja, na hii mambo ya kugawana hawaijui kabisa.
Ndio. Nasema asante sana Bwana Daniel Michombero, na tutaendelea kuwa pamoja. Asante.
Na kushukuru sana pia, lakini pia naomba wale wote ambao wanataka kujua na kufahamu habari za zinazoendelea zile za kutoka katika terrain za ndani za pale pale, waendelee kufuata hii channel yako ambayo inapeperusha, ambayo wako wachache sana wanafika hapa ili wajionee ukweli.
Ndio. Za undani. Ndio. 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 Ndio.
So wewe pia uko mkweli.
Ndio. Asante sana. Nashukuru sana.
Asante, asante.
Tutaendelea.